Na leo tuko hapa kwa sababu tayari tumeona kama election tayari inakuwa rigged. Kwa sababu leaders wale tumewapigia kura na wako hapo tayari ndio wanaleta supporters wao, na hao pia ni active participants. Sasa hakuna vile tunaweza kusimama na candidates ambao wameleta supporters wao au wafanyikazi wao wa nyumbani. Hii kitu imefanyika kwa so long, sio 2022 peke yake, kuanzia 2007 mpaka leo nominations za ODM huwa zinakuwa rigged kabla election day haijafika. But this time hatutakubali. Kama wataleta hao watu wao, sisi pia tutaleta watu wetu, wafanye election yao na sisi tufanye election yetu, alafu tuone itafika wapi. Hii party ni ya kila mtu. Party sio ya familia moja. Lakini hapa Mombasa na kaunti zingine wameongoza party kifamilia na tumechoka. Sisi kama supporters, sisi kama wale tunawapigia kura, alafu wakifika kule wanatusahau. Tumesema tumechoka na tutakubali. Hapa tutapambana.
Those who are shortlisted last early this year to preside over these elections were very, very good people. They were people who are independent, but mysteriously they have been removed and replaced by these people, by the current coordinators. How and why and when they were removed, we don't know.